Tunamshukuru Mungu kutufikisha siku ya Ijumaa ambapo tunakwenda kuhitimisha kiasi fulani juma la familia ambalo tumeendelea kuwa nalo hapa. Tumeangalia mambo kadhaa, lakini msingi mkubwa ukiwa kupafanya nyumbani kuwa mahali salama kwa kila mmoja. Na tukagundua njia mojawapo ya kupafanya nyumbani kuwa mahali salama basi ni kuwa na moyo wa kuhurumiana, kubebeana mizigo, kuchukuliana, kusameheana, lakini kubwa kuliko yote kuwa tayari kusikiliza kilio, kero na mahitaji ya wengine. Sasa kama tunavyofahamu, katika hali ya kawaida nyumba huwa ni ina baba na mama. Hawa huwa hawakosekani, kwa sababu mara nyingi nyumba huanza kwa hawa wawili wanapokutana na kuoana. Lakini hata kama bado hujaolewa na bado hujaoa, hiyo bado inaitwa nyumba. Lakini ni nyumba inayoelekea kwenye kutimiza hilo kusudi la Mungu la kwamba watu waoane ili kuijaza nchi. Na baadaye Mungu akipenda, basi familia huongezeka watoto. Ila kutokana na hali ya maisha ya duniani, kutokana na dhambi, kuna mambo yanayotokea katika familia ambapo baadhi ya wanafamilia wanaondoka, na uondokaji huko aina mbili: ama mmoja anaachika na mwenzake, ndoa inafika mwisho, wanabaki mtu mmoja, au ni kwa sababu mmoja amefariki. Na kwa hiyo leo tutakuwa tukiangalia zaidi wajane na walioachika wanakutana na madhila gani, na sisi tuna wajibu wa kuwasaidia kwa jambo gani, kwa sababu kujua mahitaji walionayo kunasaidia sana unapokwenda kutimiza jukumu lako la kwenda kuwasikiliza, kwenda kuwasaidia kutatua hizo changamoto zao. Na kama fungu lililotoka hapa lilivyosema, Yakobo 1:27, 1:27, si ndio? Yeah. Unaweza kurudia tena hilo fungu? Ili fungu ukiliangalia vizuri linafafanua dini. Yaani lenyewe ni kama imekaa kama kamusi hivi. Mtu akikuuliza dini, dini iliyo safi. Hebu rudie tena. Lakini ngoja nisome huku. Limeweka vigezo vya juu sana vya dini. Yenyewe haikutaka tu kufafanua dini, imetaka kufafanua dini inayokubalika iliyokidhi vigezo.
Nasema
Na sasa dini iliyokidhi vigezo anahitaji ya kwamba lazima iwe na hivyo vipengele. Kwanza anasema itakuwa ni dini iliyo safi, ndio?
dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba na ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa.
Hebu rudia tena.
Nayo inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa.
Kuna namna mbili ya kuipata hiyo dini iliyo safi na isiyo na taka. Ni kipengele cha kwanza ni kwenda kuwaona wajane, lakini kipengele cha pili ni kujilinda na dunia na mambo mengine yote yasiyofaa. Sasa leo tutatembea nacho kipengele kimoja tu cha kuona yatima. Biblia inasema kwenda kuwaona yatima, hiyo ni dini safi. Tena kana kwamba itosha akasema isiyo na taka. Kwani ukisema dini safi si maana yake haina taka? Kulikuwa na sababu ya kuongeza hicho kipengele cha isiyo na taka. Unajua unaposoma Biblia unasoma pia ukishirikisha akili. Huyu mwandishi yeye alikusudia kufanya nini pale? Kulikuwa na sababu ya kuongeza hiyo isiyo na taka, maana si ni dini safi. Kuna mtu anataka kutuambia? Mkuu wa familia, najua wewe ni mtu unayefikiri sana. Ahedi.
Taka ni mambo yale ambayo hayampendezi Mungu. Una mawazo mabaya, una madhambi, hizo ni taka mbele za Mungu. Amina.
Sasa yeye alishasema dini iliyo safi. Na mimi na wewe tunajua mtu akishasema safi maana yake isiyo na taka. Kulikuwa na sababu gani aongeze tena isiyo na taka wakati sisi tulishaelewa safi huwa haina taka? Karibu.
Nafikiri dini inaweza ikawa safi kama dini yenyewe, lakini anayeishika dini akawa nataka, anashika dini safi lakini yeye anataka. Mi ndivyo hivyo ninavyomuelewa.
Nataka kusaidia tena kidogo. Yeah. Alitaka kuweka msisitizo kwamba hicho anachokwenda kukitaja katika vigezo vya watu wengi ni kama wangesema, ah, wewe bwana wewe, kumbe ulikuwa unaenda kusema mambo ya yatima. Hiyo ndiyo dini safi hiyo. Kwa sababu katika hali ya kawaida dini safi watu walikuwa wanasubiria ni kuswali sala tano, dini iliyo safi ni kutunza Sabato, dini iliyo safi ni kutoa zaka. Hayo ndio mambo makubwa makubwa hayo. Dini iliyo safi ni kutunza amri 10 za Mungu. Wanakuja kushangaa jamaa anaangukia kwa tembelea yatima. Na sasa ameweka msisitizo kwamba hicho nitakachokisema usikipuuze. Ninaposema safi na maanisha, ngoja nifafanue sasa. Yaani isiyo na taka kabisa. Unadhani kama ni kweli, na najua ni kweli kwamba ili fungu linachosema ni kweli kwamba dini iliyo safi na ambayo haina taka ni kwenda kuangalia yatima. Kama mtihani utakuja ambao unapima tu kipengele hicho kimoja cha wajane, unadhani watakaokutwa na dini safi ni wengi, ni wachache? Labda hilo ni swali la mtu mmoja mmoja eti. Ehe. Lakini katika kitabu cha Matendo 6 fungu la kwanza Biblia inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Yaani bila hata kwenda mbali, kwenye kanisa lile la awali, kanisa ambalo Biblia inatuambia ilikuwa la moto kuliko ili la sasa hivi. Ili la sasa hivi limeingia ubaridi kidogo. Wale ni watu walikuwa wanatoa mali zao, wanaweka shirika, wanakula pamoja, wanatembelea nyumba kwa nyumba. Kanisa la awali hilo. Bado wao nao walionekana hawana dini namna gani? Safi. Yaani wajane walikuwa wamesahaulika, walikuwa wanalalamika. Nataka niwaambie katika uzoefu wangu wa kuhudumu kama mchungaji kwenye kanisa hili, nimekuja kutambua ya kwamba haya malalamiko ya wajane hayajaisha, yapo tu mpaka leo. Wajane wanalalamika ya kwamba wamesahauliwa. Wamesahauliwaje? Viongozi wa kanisa hawawatembelei. Wao walitarajia kwamba kama washiriki hawawezi kuwatembelea maana hawana dini safi. Walikuwa hawaamini kwamba hata viongozi pia hawana dini safi. Kwa hiyo wanachoniambia ni kwamba pasa, wasio na dini safi ni wote, hata wale ambao Mungu aliwaambia kabisa kwa maelezo yaliyonyoka kwamba ninyi viongozi msiwasahau wajane, hawafanyi huo wajibu. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa makubwa mno. Na niko hivi hapo nyumbani katika familia pakiwepo na mmoja wa wanafamilia anayelalamika sana na malalamiko yake yakawa ni ya kweli, ujue kabisa ya kwamba hakuna kitu mtakachofanikisha. Tusome katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ya 3, tutarejea tena hapo. Petro wa kwanza sura ya 3, Biblia na fungu lile la 7.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hivi kuomba kunazuiliwaje? Kwa nini kuzuiliwe? Nani anazuia? Maana yake nini kwamba kuomba kunazuiliwa? Tunachoambiwa hapa ni kwamba kama mpo hapo kwenye familia, mwanamke yeye kila siku ni kulia tu, anamlilia Mungu wake, jamani napigwa sana, Mungu naniona hapa, mimi nitatoka na vilema hapa. Huyu baba mbadilishe moyo wake. Na huyu baba anafukuzia tenda fulani hivi apewe yenye hela nyingi, anafukuzia tenda fulani yenye hela nyingi kabisa, na anamshirikisha mke wake, mke wangu tuombee jambo hili, kwa sababu tuliomba pale naona kama tuko wengi, lakini tukipata hii tenda basi tumetoboa. Na huyu mama akienda kuomba, anaomba Mungu msaidie huyu baba, hivi tu ananipiga hivi, hizo hela akipata sitakuwa matatizo. Nikuulize wewe, Mungu atamjibu nani hapo? Mungu atamjibu nani kama wewe utakuwa fair kabisa? Si ndio mama? Mungu anatutonya hapa, sikilizeni nyinyi wanaume. Kuna vitu vinakaribia kabisa mpewe, vinazuiliwa. Nani anazuia? Mke wako. Yaani yeye hajui kwamba tunahitaji hela. Anajua, ila anajua zikija pia mateso yataongezeka. Kwa hiyo anasema Mungu apotezea. Huyo ni mke wako kabisa unayelala naye chumba kimoja. Sasa kwenye familia yetu hii ya kanisa kuna mjane analalamika. Hivi unafikiri mambo yetu yataenda kweli? Hayaendi. Na ndio maana nikalileta ili mlione umuhimu wake. Hao wajane hata kama huwapendi, basi uwasaidie tu ili mambo yako yaende vizuri. Huyo mke wako hata kama umpendi, muonyeshe upendo tu ili maombi yenu yasifanye nini? Yasizuiliwe. Hiyo ndio kanuni. Mungu anawajali sana watu wanyonge, wasio na nguvu. Yeye ndiye mtetezi wake. Na wakimpigia tu simu anawasikia vizuri sana. Hata kuna mpango ulipangwa kwa ajili ya kuwabariki nyinyi wote, huo unapigwa teke, unapeperushwa huko. Sema huyo mtu hafai. Kumbe anataka kufanya hivi. Simesikia nyinyi wenyewe nchi zile wanazotusaidia wameanza kutishia kwamba hatutoe tena misaada. Kumbe nyinyi mnawaua watoto zenu. Ndivyo Mungu anavyofanya pia. Unaona? Kwa hiyo wapendwa, hebu tuone wajane kwa nini Mungu anataka tuwaangalie. Na niweke tofauti kidogo. Mwanaume na mwanamke wote huwa wanafiwa. Mwanaume anafiwa na mke wake kipenzi na mwanamke anafiwa na mume wake kipenzi. Lakini wanaopokea mambo mazito sana ni wanawake. Labda tu ikatokea kwamba huyo mwanaume alikuwa mstaarabu, aliweka mambo vizuri, kwa maana kwamba aliandika mirathi vizuri, unaona, na huyo mwanamke pia ana uwezo mzuri wa kiuchumi. Lakini kinyume na hapo ni shida. Nilikutana na mama mmoja akaniambia alipofiwa na mume wake, ile siku wanapanga magari ya kuingia kwa ajili ya safari kuelekea msibani Mbeya, yeye hakupangwa kuingia kwenye gari lolote. Alipotaka kwenda akaambiwa, wewe huendi. Kwa nini nisiende? Wewe ndiye umeua ndugu yetu. Kwani utakubali? Huendi. Nasema pastor, msiba mimi ulianza tena upya. Niko hapo, watu wameenda kumzika mume wangu bila mimi mwenyewe kuwepo. Na watoto wakaambiwa, sikizeni, yule pale ni mama yenu ndio, ila muwe na tahadhari kubwa, msiwe karibu naye, atawaondoa duniani kama alivyomwondoa baba yenu. Kwani baba ndio kasema ho, yeye mwenyewe huyu mama yenu. Kwa hiyo watoto hawakurudi tena pale. Wale waliorudi ndugu ni kuja kuangalia mali zote, magari. Sasa mume wangu alikuwa na magari, tulikuwa na magari, tulikuwa na nyumba.
Na nilikuwa namsisitiza sana mume wangu kwamba mume wangu tuandike mirathi. Uzuri ni kwamba ananiambia baba mkwe na mama mkwe wangekuwa hai, mimi wangenitetea, maana wale tulishibana nao vizuri. Lakini ilitokea kwamba baba mkwe na mama mkwe wakafariki, na muda mfupi mume wangu anafariki na hajaandika mirathi. Anasema nilitamani mume wangu aje tu mara moja tu ashuhudie maisha ninayoyaishi. Anasema nilikuwa natembea na leso mbili, hii moja naitumia kwa ajili ya kufuta machozi, maana muda wote mimi nalia, labda nikikutana na watu tu najikausha, inatota na ikamua, nachukua leso ya pili. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Sasa nikawa mwembamba, ukinipuliza hivi nadondoka. Mpaka siku moja alipokutana na Wasabato, yeye mama hakuwa Msabato, wakamwambia wajane wanakutana pale Morogoro kwa ajili ya retreat. Kuna mama mchungaji pale ambaye amekuwa akiwalea sana wajane, na alipohudhuria tu ndio kupona kwake. Alisikiza visa vya wenzake, vingine vilikuwa vinazidi vya kwake, na jinsi ambavyo waliweza kutoka katika hayo madhila. Anasema ndio nikaanza kupata nguvu na mwili ukaanza kurudi, na sasa nimeamua kazi moja, na akawa Msabato. Sasa mimi kazi yangu ni wakuatia moyo wajane. Huyo mama anaitwa nani, mnafahamu? Yule anayewahudumia wajane, Mama Tuvako. Aliniambia wakati fulani walienda kule Tanga, makanisa ya Pentekoste walimwalika, wakakusanyika wajane karibu 400 na kitu, wasio wa Sabato, wanajua huduma yake na walibarikiwa sana. Sasa kama mnataka ni mjue, mnataka kuongoa watu wengi, kubatiza watu wengi, ishupalieni hii huduma, iwekeni kipaumbele. Mama Tuvako ametuonyesha njia. Ametuonyesha njia na ametufumbua macho kwamba kumbe kuna shida kubwa sana zinazoendelea. Shida mojawapo ni hiyo ya kusingiziwa kwamba ameua. Sasa mtu ambaye jamii inamuona kama ameua mume wake, na bahati mbaya mpaka na Wasabato, unadhani kuna mtu atajitokeza kwenda kumwoa? Kila anayejitokeza anambia, wewe unajipenda, huyo waganaua huyo. Umeona? Hayo ndio madhira wanayoyapata. La pili, wanaweza kusingiziwa kwamba huyo mume aliyekufa amekufa kwa ugonjwa usio na tiba, kwa yule pale ni mwathirika. Yaani ukikosa kuambiwa umeua, utaambiwa wewe una HIV. Hayo ndio mazingira wanayotembea nayo. Na mbaya zaidi wanaoshadidia hayo mambo, mpaka wengine hawa watu unaosali nao, mtu anakuja anaonyesha nia kabisa, baada ya muda unaona huyo haonekani tena. Na kingine cha tatu, hawa wagane ambao wamefiwa wanawake zao huku ndani, badala waende kuangalia wajane ambao wana changamoto zinazofanana, maana wote wamepoteza wapenzi wao, halafu wote ni wa imani moja. Hawa wakina baba wanaenda kutafuta vibinti. Yaani sio vitu vya kusingiziwa, si hata nyinyi mmeona. Unaona? Na nikaongea na wajane wakaniambia, pasta, hawa baba mbona hatuwaelewi? Kwani wanahangaika na vibinti vidogo kule waje viwasumbue? Sisi tupo hapa. Majibu walionipa nasema, we pasta, uliwahi kuona gari bovu linakokotwa na gari bovu? Yaani mimi namchukua binti kwa sababu mimi najielewa, mimi ni mtu sasa nitakuwa na maradhi maradhi nini na nini, huyu ndo atakaye nisaidia. Ndio maana watu wa kutiwa moyo zaidi kwa kweli ni wajane kuliko wagane. Wagane wana tabia zao wanazijua wenyewe. Na wao kufiwa mwezi mmoja alafu mwezi huo wakaoa pia hawashindwi, walivyo na ujasiri basi. Kwa hiyo wajane wanajikuta wao wanaangukia kuwa ni victim. Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili na ile sura ya 4, Okay, Wafalme wa Pili sura ya 4 kuna maelezo yako pale. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Tupozi kidogo hapo. Habari hapa njema ni kwamba Elisha mtumishi wa Mungu alilitambua jukumu lake. Biblia haisemi kama ni huyu mwanamke mjane aliondoka kwenda kumtafuta Elisha huko alikokuwa, au ni Elisha alikuja nyumbani kwa mtumishi wake kuja kumwangalia yule mjane. Possibly ni kwamba Elisha alitambua kwamba mtumishi mwenzake alimwacha mjane, na kwa hiyo ngoja nikaangalie wanaendeleaje pale nyumbani. Alitimiza wajibu ambao bahati mbaya sisi viongozi wa dini tumeshindwa kutimiza, pamoja na kuambiwa kwamba hiyo ndiyo dini iliyo safi. Kwa hiyo at least aliweza kufanya hilo. Na alipofika ni kweli palikuwa na majanga kwenye hii nyumba ya huyu mjane. Janga lenyewe ni kwamba mume wake, licha ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, sijui alikuwa ni nani, mtumishi wa Mungu kwa nafasi gani, si ni kuhani au ni nini au manabii wadogo, I don't know. Lakini watumishi wa Mungu kama ambavyo leo labda tungesema alikuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa huyu alikopa. Na kwenye huo mkopo mkataba ulikaa vibaya sana. Ni kama hii mikopo ya kausha damu kabisa. Yaani mkopo ulikuwa unasema hivi, hii hela kufikia tarehe fulani huo umeirudisha. Usipoirudisha mimi sihitaji tena hela na kuja kuchukua watoto wako. Alafu yule mzee wetu wa kanisa akasaini, sijui kama alimshikisha mke wake maskini, lakini mwenye kudai aliposikia yule mume amefariki akaja kudai hela yake. Mke akamwambia hela hatuna, wewe mwenyewe unajua tumefiwa hapa, tumetoka kwenye shughuli, tumelisha watu hapa na hata rambirambi zenyewe hazikutoka sawa sawa. Unajua pia kuna kitu cha kujifunza jamani, kwenye misiba. Unaenda kwenye msiba unatoa 200 na unaandika kwenye daftari 200. Alafu hapo hapo kwenye msiba unakula nani pilau na maji ya kunywa. Kweli hivi wewe umeenda kufilisi watu hapo? Hiyo 200 yako imenunua nini? Sasa ninyi ndio mnawafanya wajane wanalia msiba mara ya pili baada ya nyie kuondoka, maana umewacha hawana kitu. Hela yote mliochanga mmekula wenyewe wenyewe na mmeingilia na hela nyingine ya kwake. Kwa hiyo mama akawa hana kitu, akamwambia baba, hatuna kitu, uwe na huruma, uwe na moyo wa huruma, unawachukua watoto wangu, mimi nitaishije? Anasema soma huu mkataba hapa. Mama akisoma, ah, kweli. Sasa baba, naomba unipe muda. Naomba unipe muda, hiyo hela kwa sababu sina. Ndio alipokuja Elisha akamweleza sasa. Swali ni hili. Hivi ni wajane wote wana ujasiri wa kueleza mashida zao kwa viongozi? Kuna hatari gani ya kuanza kufunguka funguka unajielezea shida zako kwa viongozi? Mimi nimeongea nao, wanasema pasta, kuna mengine unakaa nayo tu. Kwa sababu ukisema huyo mzee wa kanisa si ana mke wake, hao wake zao hao hawatakaa nalo, kesho nalikuta limetapakaa kila mahali. Kwa hiyo wanajizuia sana kueleza shida zao kwa viongozi. Sasa nawauliza, mnaeleza kwa nani? Anasema tunakaa nazo tu. Sasa unafanyaje? Watu hawana siri. Unaona? Huyu mama alikuwa na imani na kiongozi wake. Naomba viongozi muwe na siri. Unajua tujifunze kwa madaktari. Daktari kama mnasali naye hapa, anawajua watu wote wanaohudhuria kliniki ya ukimwi wote. Na hata kama ni wewe mzee wa kanisa ambaye juzi umetoka kumfuta ushirika, anaweza kuambia watu pembeni kwamba huyu mzee ni mwathirika.
Mmeona wakifanya hivyo? Wale wana miiko, wanajua siri nyingi za watu, wanajua hata siri za viongozi wako wakubwa ambazo wewe huzijui. Wana viapo kwamba hata kama amenikera, ameniudhi, hii ndio kiapo changu. Kwa nini viongozi wa kanisa ninyi hamna viapo? Hivi hamna viapo kweli? Si watu tunapishanaga kweli? Ila hatuvithamini vile viapo. Mke wako ukimjua ni lopolopo, usimwambie, japo inakuwa ngumu sana, maana anakubembeleza. Kikao cha leo mbona kilikuwa kirefu sana? Ilikuwa ni nini? Mambo tu fulani hivi. Kuna watu wanasumbua. Ni nani? Atakuwa ni nani? Ni fulani nini? Anakuchimba hivyo. Sasa ukimwambia kesho unayakuta yameshaenea, watu hawana imani tena na wewe. Baada ya kuambiwa kwamba hapa mzee tuna deni na sasa anayetudai anachokihitaji hataki hela, hataki nini, anataka kuchukua watoto. Fungu la pili, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Mwanzoni alianza kwa kumwambia nikufanyie nini, kwa maana ya kwamba angesema nisaidie hiyo hela ninaodaiwa, angeitoa. Sasa akabadilisha swali tena katikati, umeona eh? Nikufanyie nini, alafu akaongeza nini? Una kitu gani nyumbani? Sasa wewe mtu anakuambia sina hela, nimeshindwa kulipa deni, unamuuliza tena una kitu gani nyumbani? Kama kingekuwepo si ningelipa. Na yule mama akawahi akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila akafikiria akasema, ila chupa ya mafuta. Haleluya jamani. Chupa ya nini? Ya mafuta. Hivi chupa ya mafuta inasaidia kitu eh? Ukiambiwa una kitu gani nyumbani kwako utasema nina kopo la kujitawazia. Hivyo ndio rasilimali ulionayo. Yeah. Kuna fundisho hapa wapendwa. Mungu mara zote anawasaidia wanadamu kupitia walichonacho. Hata Musa aliulizwa una nini? Na fimbo. Haya, nenda kapige hiyo fimbo, maji yale yatagawanyika. Haleluya. Samsoni alitumia nini? Taya la punda. Yaani hicho chochote ulichonacho Mungu anaanzia na hicho hicho. Shida yetu tukiulizwa swali tunasema sina kitu chochote. Ni kama mtu anakuuliza hivi, naona shida ulionao ni kubwa sana. Sasa hebu nikuulize. Kwa mfano mtu atokee hapa na kupatia mtaji wa tuseme 500,000. Una mradi wa kufanyia kitu, utafanyia nini hizo 500,000? 500,000? Yaani hizo ni za kwangu kabisa. Kwanza nitazimia. Kuna mmoja alijibu hivyo. Hiyo na hakika nafanyaje kwanza? Nazimia kinimwagia maji nikirudi nitaomba nikapate supu mahali fulani. Nikiendelea kuamini hivi kweli hizi ni za kwangu. Sasa nikuulize swali. Huyo mtu anahitaji apewe hiyo hela? Huyo unajua unaweza ukamua huyo. Yaani hana mpango kazi. Siku moja alikuja kijana nikiwa ofisini pale Mwenge, ananiambia, "Pasa, nimekuja kwako na shida. Naomba unisaidie 10,000." Wewe ni nani kwanza? Akanambia, mimi huwezi kunijua wala sio muumini wako hapa. Ila mimi ni mtoto ambaye nilitoka kwetu kijijini miaka 15 iliyopita. Hebu piga picha, nilikuwa umri gani hapo? Nikiangalia ni mdogo sana. Sema nilikuwa kama miaka 7 hivi. Na kuja kwangu Dar es Salaam pasa, nilivamia gari, nilizamia gari. Niliingia wapi hiyo siwezi kueleza, lakini nikajikuta nimekuja Dar es Salaam. Sina ndugu, sina nini. Hapa Dar es Salaam nimefanya matukio mengi sana. Matukio gani? Asema wizi. Mimi ni mwizi mzoefu. Nikaanza kuogopa, ya. Nimeingiliwa na mwizi. Mahali ninapolala ni hapo Ubungo darajani hapo chini.
Kuna maboksi tunatandika huko, ndio mahali pangu napolala. Na kila mtaa hapa pasa nimeshafanya matukio, nimeuza maji, lakini hofu yangu sasa, kwa sababu wananifahamu, kuna siku mimi nitapigwa moto hapa. Anasema tukio la mwisho linalonihuzunisha sana, alinikuta mzee mmoja pale roundabout ya Mwenge, nikamkimbilia, nilikuwa nauza maji. Akaniuliza, wewe umefanya kazi kwa muda gani? Alinihurumia sana, akasema sasa nikupa kazi ya kufanya utakuwa tayari? Akasema ndio mzee. Akaniambia ingia ndani. Tukafika nyumbani kwake. Akaniacha hapo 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 nini, akaniambia ninataka nikupe duka la kuuza. Sasa ngoja nikaoge alafu nikija tutaongea vizuri. Akasema pasta, saa ngapi sijamsachi mzee kwenye makoti yake yale wakati anaoga. Nikaondoka na 63,000. Sasa mimi ni mtu mimi kweli? Akasema wewe sio mtu kwa kweli. Sasa hiyo 10,000 unataka nifanyie? Akasema pasta, nataka hivi. 10,000 ukinipa mimi naenda kununua maji, katoni za maji. Katoni za maji, na hili jua la Dar es Salaam nitazikimbiza pale kwenye roundabout ndani ya siku moja, wiki moja nishapata nauli ya kurudi kwetu Shinyanga. Roho yangu ikagusa, nikasema jamani, vitu vingine unafanya tu hata kama itakuwa hivyo au sio hivyo basi. Nikampa 10,000. Akachukua namba yangu. Baada ya wiki moja ananipigia, yuko kijijini kwao, anasema pasa, nakushukuru, niliuza maji nikapata nauli, nimefika kijijini kumekuwa na taharuki, watu waliamini nimeshakufa. Yaani kijiji kizima kimenizunguka mimi kama mfalme. Nashukuru nimerudi nyumbani. Haleluya jamani. Sasa Elisha anamuuliza huyu mjane, una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akasema hiyo hiyo. Kisa kile mnakifahamu. Akaambia nenda sasa katafute vyombo vya kukingia mafuta. Wewe unaanzisha kiwanda cha mafuta, na mafuta yenyewe yatatokana na hayo mafuta yaliyo kwenye chupa yako uliyoyataja hayo hayo. Sijui alijuaje. Watumishi wa Mungu bwana wana siri kubwa. Mama yule akachukua mavyombo, mabeseni, masufuria makubwa, sijui hata mapipa aliyakumbuka, maana ingekuwa mimi ningeenda kuchukua mapipa tu. Yaani ningechukua kama fuso 10 hivi za mapipa, naambia hela yenu nitawalipa. Sisi hatuna vision, hatuna njozi kubwa, hatuna njozi pana. Yule mama alipochukua hivyo vyombo anamimina kinajaa, leteni kingine anamimina kinajaa. Mafuta leo yamekuwaje? Hayaishi. Baadaye asema leteni chombo kingine, akasema mama, vyombo tulivyokwenda kuwazima kwa majirani ndio hivyo vimeisha. Vimeisha. Ile kusema vimeisha, pale pale mafuta akakauka. Akaenda akauza, akamwita yule mtumishi, bwana, nimeona muujiza wa Mungu huku, hebu njoo. Mafuta ni haya hapa. Sasa ni hivi. Hebu hiyo hela anayodai ni shilingi ngapi? Ni shilingi fulani. Haya mafuta ukiuza haya magaloni kama 20 haya, hela utakuwa umepata ya kulipa. Sasa kauze ukalipe hiyo. Alafu hela nyingine ni ya kutumia au anzishia kamradi. Alimsaidia mjane, hakumsaidia? Kanisa sisi tunaweza tukawasaidia wajane kwa njia hiyo. Mara nyingi nimeenda makanisa nikawaambia wajane, sikizeni wajane, kwa sababu watu wa kuwasaidia wanakuwa wagumu sana. Nyinyi jiungeni pamoja. Mkishajiunga pamoja, mnaenda kujiandikisha kama kikundi cha wajane. Kuna hela zinatolewa serikalini. Juzi nimekutana na kijana mmoja Mwenge pale, ananiambia pastor, tumeenda tumekuja kugundua kumbe kuna mafungu yalitolewa ya serikali yako wilayani. Tukajiandikisha, tukajieleza tunataka tununue mashine. Mashine ni milioni 70. Na ni mashine ya nini? Hizi chupa zinazokusanywa hapa mjini, sisi tunachofanya tunaziingiza kwenye hiyo mashine. Halafu tunatengeneza tunachotaka wenyewe, mabomba ya maji, maplastiki haya maji, matanki, masim tanki, manini. Kutokana na hiyo asema, yani hiyo mashine ipo, asema mashine ipo. Na ameniambia hela tushapewa, tumeagiza mashine kutoka Japani, tunasubiri ije. Nikamwambia vipi hizo chupa mtapata? Sema mbona zingine tutashindwa kuzinani? Ziko nyingi tu. Hakutoa hata hela yao moja.
Na wameambiwa hawatarudisha riba, watarudisha hicho cho kiasi walichokopeshwa. Sisi tuna matatizo, tunaangalia sana kwenda mbinguni, mbinguni kwenye hatuendi, na hapa maisha yanatupiga na hatusaidiani. Lakini basi kupitia somo la leo, hebu tukafikirie jambo fulani la kufanya kwa ajili ya wajane. Haleluya! Maana siku ya mwisho dini yetu itakapokaguliwa isije ikaonekana ni dini chafu yenye taka taka nyingi. Mungu abariki somo hili katika jina la Yesu, amina. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpende mchungaji amina kubwa. Sawa. Kwa nishuke hapa chini tuelewane vizuri.